Karibu sana katika channel ya Rich Star, na siku ya leo nina video inayohusiana na masuala ya YouTube, na nataka leo ni kuonyeshe na kukuelekeza ni jinsi gani unavyoweza kupokea malipo yako ya pesa zinazotokana na matangazo yanayopita katika video zako za YouTube. Ili uweze kupokea pesa kupitia YouTube lazima uthibitishe eneo unaloishi, lakini pia weka njia yako ya malipo utakayoipenda. Lakini vigezo hivi huwezi kuvitimiza au kuvifanya mpaka pale utakapotimiza vigezo na masharti vya awali kabisa, ambavyo ili uweze kuthibitisha eneo unaloishi basi lazima uwe umekusanya kiasi kisichopungua $10. Lakini pia ili uweze kuweka njia yako ya malipo, mfano kuweka kadi ya benki, lazima uwe umekusanya kiasi kisichopungua $100. Lakini YouTube wana njia kuu tatu: wire transfer, cheki na PayPal. Kwa bahati mbaya Tanzania njia ambazo zinafanya kazi ni njia ya wire transfer na cheki. Wire transfer ni njia kidogo ambayo ni nzuri kwa sababu inaenda direct kwenye benki account yako. Kwa hiyo ina maana lazima uwe ni mtumiaji wa benki mojawapo, yaweza ikawa NMB, Equity, CRDB na benki nyingine unazozifahamu. Tuanze na jinsi gani tunavyoweza kuthibitisha eneo tunaloishi. Google na YouTube wanataka kuthibitisha eneo unaloishi ili waweze kukata kodi kwa ufasaha na kwa ufanisi zaidi na mambo mengine ya kimiamala zaidi. Kwa hiyo ndio maana wanataka wajue eneo unaloishi kama ni Tanzania au ni Kenya, kwa sababu kila nchi ina sera zake na za masuala ya kodi na ina sera zake za kifedha. Lakini pia kuna maeneo ambayo hayana mahusiano mazuri ya masuala ya Google AdSense na masuala ya YouTube. Mfano mzuri ni nchi kama za China na nchi za Uarabuni, kidogo hazina mahusiano mazuri. Kwa hiyo lazima uthibitishe eneo unaloishi ili YouTube waweze kujua, je, ni kweli unaendana na mfumo wa kulipwa kupitia YouTube. Hatua ya kwanza, nenda katika Google AdSense yako, login, na utaona sehemu ya account setting ambapo utaklik sehemu imeandikwa account information kama inavyoonekana hapo kwenye screen. Baada hapo itakuja form kama hivyo, ni rahisi. Unachotakiwa kufanya kama unavyoonyesha kwenye picha hapo, unatakiwa kubonyeza request new pin na utapelekwa sehemu ambako utaandika majina yako kamili, utaandika mkoa, wilaya, kata, pamoja na mtaa unaoishi na pia kuweka sanduku la posta, yani PO Box. Baada ya kusubiri wiki 5 mpaka 6 utapokea bahasha hiyo kutoka Google ambayo inakuwa ina pini ndani yake, na hizo pini unatakiwa kuzifanya ni kuziandika katika sehemu hiyo ya kiboksi na kubonyeza submit. Kumbuka hizo pini hutaki kushare na mtu yeyote. Na endapo utafanya zoezi hilo kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hujapokea pini zako, basi kuna sehemu chini yake inakwambia fill this form, maana yake ujaze hiyo fomu. Fomu iko namna hii ambako unatakiwa uweke jina lako hapo, full name, uweke email yako, pia ID yako ya publisher. Lakini sehemu ya muhimu sana ni sehemu ya chini kabisa ambayo imeandika submit attachment, ambapo hapa unatakiwa uattach document kuonyesha kwamba wewe ni raia wa nchi fulani. Na kwa upande wa Tanzania ni rahisi na inakuwa inapendeza zaidi ukiattach passport yako ya kusafiria, kwa sababu imeandikwa Kiingereza na wao wanaelewa Kiingereza zaidi. Lakini pia unaweza ukajaribu kitambulisho chochote ambacho kina nembo ya taifa na kimeandikwa Kiingereza. Kwa mfano cheti cha kuzaliwa unaweza ukajaribu, lakini mara nyingi sana napenda vitambulisho kwa sababu kina picha yako, lakini pia kina utambulisho wa taifa. Kwa mfano kitambulisho kile cha taifa kama unacho. Sasa tuone hatua ya pili ambayo nilisema ni jinsi gani tunavyoweza kupokea sasa baada ya pesa hizo kuzikusanya kwa muda fulani. Tambua, ili uweze kufikia hatua hii ya kuweka njia yako ya kupokelea pesa, yani kuweka kadi yako ya benki, lazima uwe umekusanya kiasi kisichopungua $100. Usipofikisha kiwango hicho, hiyo sehemu inakuwa imefichwa, yani haionekani katika sistimu yako ya AdSense.
So ili kuadd payment utaenda sehemu ya kwenye Google AdSense utaingia sehemu imeandika payments. Mimi nimesha add hapa kadi yangu ya benki ambayo nishaanza kupokea malipo na nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri kadri ninavyoongeza juhudi katika YouTube yangu account au channel ndivyo ninavyopata matokeo mazuri. Si kazi rahisi kama wengi wanavyodhani. Kwa hiyo utaenda kwenye add payment. Ukienda kwenye add payment utaona kuna Western Union, kuna wire transfer, kuna add new check details. Maana yake hapo unaweka cheki, hapo unaweka benki account number, na hapa unaweka information za Western Union. Watu wanaotumia Western Union wanajua unatumiwa pesa, alafu unaenda kwenye tawi la Western Union wanakupa hela yako. Lakini njia ninayoipenda mimi ni hii ya add new wire transfer, kwa sababu hii pesa inaingia direct kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ikishaingia kwenye akaunti yako ya benki, ina maana unakuwa una nguvu ya kufanyaje, kufanya muamala kutoka kwenye benki kwenda kwenye simu yako. Mfano mimi natumia Equity Bank, kwa hiyo akishanitumia message inakuja direct kwamba umetumiwa pesa. Kwa kama nishatumiwa pesa direct inakuwa naitoa kwenye Equity na naiweka kwenye M-Pesa. Kwa hiyo naenda kwenye add. Sasa hapa kuna information utakiwa kuzijaza. Beneficiary ID, umeona, unaandika hapo kwenye beneficiary, unaandika ni option, unaweza ukaacha, maana yake ni option, kwa mimi huwaga naachaga. Name of the bank account, jina, hapo unaandika jina lako ambalo lipo kwenye ile kadi yako. Usiandike jina ambalo ni tofauti na lile ambalo lipo kwenye account yako. Kwa mfano wewe umeandika, una kadi yako umeandika labda Richard Maguluko, lakini jina lako halisi unaitwa Richard Dindili. Usiandike Richard Dindili, andika jina ulilosajilia kwenye benki. Kingine hapa unaandika bank name. Bank name unaandika kama na CRDB unaandika, kama ni Equity unaandika, kama ni Barclays Bank, Exim Bank unaandika hapa Exim. Sehemu ya pili Swift code, naitaga kifupi Swift code. Swift code ni namba ya utambulisho ya benki ambazo zinaweza kupokea miamala kimataifa, kwa sababu YouTube anatuma hela katika dola, ila wewe unatakiwa ipokee katika T-shillings. Kwa hiyo si benki zote zina uwezo huo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unawapigia simu benki yako husika, bwana, mimi fulani fulani fulani, naombeni Swift code ya benki yenu, wanakutumia. Kumbuka bila kuwa na Swift code huwezi kupokea pesa kwa njia hii. Kwa hiyo unaweza ukawapigia simu, lakini pia unaweza ukawatembelea pale tawi la karibu, ukaenda huduma kwa wateja ukawaambia, kwa sababu pia ni vitu ambavyo masuala ya pesa wanakuwa sometimes wanaogopa, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya pesa pesa, matapeli nini. Kwa ukikutana nao face to face hivi nayo inakuwa ni rahisi, kwa sababu pia wanakuwa watakuuliza kwa nini unazitaka, vitu kama hivyo. Chini hapo naweka account number ambayo ni muhimu sana. Utaweka hapo, utaiandika tena mara pili, ili hata kama umekosea ni wewe mwenyewe makosa yako, kwa sababu ukikosea ina maana pesa itakuwa inatumwa kwa mtu mwingine. Umeona? Intermediate bank, ask your bank, maana yake vitu utawauliza. Ndio maana anasema hii fomu unaweza ukaiprint kama ilivyo, alafu ukawapelekea benki wakusaidie kujaza. Ukishamaliza una save. Lakini sehemu hii ni option, unaweza ukajaza au unaweza usijaze. Kwa huo tu ni jinsi gani unavyoweza kumaliza. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa ushamaliza zoezi lako lote la kuweka payment katika system yako ya payment ya Google AdSense. Baada hapo wewe ni kusubiri na YouTube. Kwa sisi YouTube ambao tushaanza kulipwa, tarehe zetu za kupokea mshahara wetu ni kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 26 kila mwisho wa mwezi. Hapo katikati kwetu inakuwa ni furaha, lakini pia inategemea na jinsi gani chaneli yako inafanya vizuri. Kama chaneli yako inafanya vibaya katika matangazo, maana yake unaweza mwezi ukafika haijafika kima cha chini ambacho ni dola 100, ambacho ni sawasawa na 230,000 za Kitanzania.
Basi huwezi kupokea, utaambiwa subiri tarehe 21 ya mwezi ujao au tarehe 26 au tarehe 25 au tarehe 24, inategemea. Kwa hiyo nashukuru sana. Kama una maswali kuhusiana na masuala ya YouTube unaweza ukaniandikia hapo chini sehemu ya comment, lakini pia unaweza ukanicheck Instagram, natumia jina la Rich Star TZ.